Ramadhan Tips.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil munfaridi bisifati al-kamali almun'imi alaina bijazili nawali wassalatu wassalamu ala alhadi min ad-dalali Sayyidina Muhammad Rasulil Malikil Mutaali sallallahu alayhi wasallam wa ala ashabihi wa alihi ni'mal ali wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa Islaah Islamic TV, kwa mara nyingine tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu za tipsi za Ramadhani, na leo tutaangalia na tutatizama ni nini nia au inakubalika saumu ya mtu bila kutia nia. Lakini kabla hatujaingia katika darasa letu moja kwa moja, nikukumbushe ewe mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuweza kupata mwendelezo wa vipindi vyetu na vipindi vingine ambavyo vinaendelea kutumwa katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na YouTube channel yetu. Alhamdulillah. Tukirudi tena katika darasa lililopita, tulitizama na kuangalia swaumu kilugha na kisheria, na tukaona kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema likulli shay'in babun, kwamba kila kitu kina mlango, wa babul ibadati swaumu, lakini mlango wa ibada upo au unatokana na saumu, au mlango wa ibada ni saumu. Hivyo tukaitizama saumu kisheria, tukaona maana yake ni al-imsaku, na tukaona katika surati Maryam, Maryam alisema amejizuia kuzungumza na mtu. Lakini tukaja kutizama kisheria, tukapata saumu maana ya kisheria ni kwamba ni al-imsaku anil muftirati ala wajhi makhsus wa shurutu makhsusatun min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi biniyati, kwamba ni kujizuia na vyote vyenye kutengusha funga kwa sharti maalum kuanzia kuzama kwa jua au kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua kwa nia. Kwa hiyo leo tutatizama, je, inakubalika saumu ya mtu bila kutia nia? Na tukitizama nia katika Uislamu ama kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoizungumzia nia katika hadithi ambayo tunafundishwa katika madarisi zetu, tunafundishwa katika vyuo vyetu, vijana wadogo ambao wanaenda kwenda kuisoma dini ya Uislamu, basi hadithi hii kwao ni maarufu sana, ambayo inasema innamal a'malu binniyati, kwamba hakika si vinginevyo matendo ni kwa nia. Kwa hiyo tunaona kwamba kila tendo la mwanadamu hulipwa kutokana na nia yake. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa kuwa na nia nzuri katika matendo yetu ndiyo kulipwa. Mtume ana maneno yake ambayo kwetu tutatumia kama mizani katika kupima matendo yetu. Anasema kam min amalin, matendo mangapi, yutasawwaru, ambaye yanaonekana min a'mali dunia, yanaonekana kana kwamba ni matendo ya kidunia, wayasiru bihusni niyati min a'mali al-akhirah, lakini anakuwa kwa nia yake kuwa nzuri, hayo matendo yanaonekana ni matendo ya akhira. Hapa nitatolea mfano labda kwa kumchukulia picha daktari ambaye kawaida daktari ni taaluma ambayo mtu anasomea, lakini akitaraji ama akienda kuwahudumia watu ambao wana matatizo na changamoto mbalimbali za kiafya. Sasa ikatokea daktari yule, kwa kuwa ni kazi katika kazi za kidunia, akawa anahudumia na watriti wagonjwa wake katika namna iliyokuwa nzuri. Maana yake leo kumekuwa kwamba anaweza akafika mgonjwa ambaye ametokana na ajali, basi akifika katika mahospitali yetu kwamba mgonjwa hule hawezi kupata huduma aina yote pasi na kufuata utaratibu wa kuhitajika kupeleka PEP3 ili kuweza kupata huduma nyingine.
Lakini ikawa yule daktari anafanya ama anatoa huduma kwa ule mgonjwa kwa ajili kwanza ya kutaraji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa anafanya tiba yake kwa ajili ya kutarajia kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya kwa ajili ya Mola wake. Akataka kwanza akatanguliza maslahi ya afya ya mgonjwa wake bila kujali kwanza utaratibu, alafu utaratibu ndo ukaja baadaye. Basi kwa picha hii yawezekana tukatumuona daktari kwamba ni mwadilifu, daktari mwema na anapenda kuwatumikia ama kuwahudumikia wagonjwa wake, lakini ikawa anapata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia yake kuwa nzuri. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena, kam min amalin, ni matendo mangapi, yutasawwaru min a'mali al-akhirah, ambaye yanaonekana ni katika matendo ya akhera, thumma yasiru min a'mali dunya bisu'in niyya, kisha yakawa hayo matendo ni katika matendo ya kidunia kutokana na nia yake tu kuwa mbaya.
Ramadan Tips.
Ndio pale tukichukulia mfano tena katika hili, ndio unapomuona mtu ambaye anakuja katika jamii akionyesha kwamba ana uwezo wa kusaidia watu fulani, au anaenda katika familia kama mume ambaye anataka kuposa au kuoa binti katika familia fulani, akachukulika huyu kwamba akatuletea jambo la kheri, ndoa jambo la baraka, wazazi wakashindwa kulikataa lile jambo na kuamini kwamba huyu mtu ametuletea kheri katika familia yetu. Basi akapokelewa yule mtu, lakini kumbe nia yake ni kulipiza kisasi au kuchukua kiungo cha ule binti anayetaka kumuoa cha siri ili akafanikishe baadhi ya mambo katika maisha yake. Huyu kutokana na nia yake kuwa mbaya, basi tendo lake lile hata kama ni la kheri, jambo la ndoa, lakini nia yake kashaiharibu, basi litahesabika ni matendo katika matendo ya kidunia, kwa maana hatokuwa na malipo yale ambayo Allah atawalipa wale ambao wenye kutenda matendo yaliyokuwa ya kheri. Kwa hiyo maana yangu nini? Ni kukumbusha ewe mtazamaji, kwanza kusafisha nia zetu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika Mwenyezi Mungu hatizami uzuri wetu, Mwenyezi Mungu hatizami mavazi yetu, Mwenyezi Mungu anatizama moyoni mwetu kuna kitu gani. Kwa maana Mwenyezi Mungu anaangalia zile nia zetu, dhamiri zetu zilizomo ndani ya mioyo yetu. Sasa tuje katika nia ya Ramadhani. Je, inafaa au inafaa saumu bila ya nia? Waqad ittafaqu ala wujubi niyati annahu la yasihu illa biha. Wanazuoni wote wameafikiana kwamba haipaswi wala haiswihi nia, haiswihi swaumu ambayo haina nia. Wote wanazuoni wamekubaliana katika suala nia kwamba mtu inahitajika ambaye anatarajia kufunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, jambo la kwanza ailaze nia yake. Sasa katika hili wanazuoni hawakuwa na mitazamo tofauti tofauti, lakini wakaja wakasema la budda, hapana budi kuiainisha hiyo nia, hapana budi katika hii nia, yani kusema kwamba nanuia kufunga swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile unavyoainisha katika swala, kwa maana unavyohitaja swala, mfano kwa kusema nanuia kuswali swala ya dhuhuri. Kwa hiyo kuainisha katika lugha ya Kiswahili tuseme ni kama kutaja ni lengo, ama unaswali swala aina gani na unafunga funga ya aina gani. Kwa hiyo wanazuoni wakasema hapana budi kuiainisha nia ya swaumu ya Ramadhani. Lakini hapa ni wanazuoni watatu ambao kauli zao zimefanana. Lakini Abu Hanifa katika hili akasema kwamba hakuna budi kuainisha, lakini lau huyu mtu atanuia kwamba yeye anafunga tu au akasema nafunga sunna tu, basi jaza. Ndio pale aliposema bal nawa annahu yasumu sauman mutlaqan au naflan jaza, kwamba mtu yote atakayenuia akasema kwamba yeye anafunga kesho ama anafunga funga sunna, basi itaswihi na itakubalika funga yake. Lakini vile vile wanazuoni katika hili swala la nia wakaja kutofautiana katika fi wakti nia. Je, ni wakati gani wa kutia nia? Katika wanazuoni watatu, Imam Shafi, Imam Maliki na Imam Ahmad ibn Hanbal, wao kwa pamoja katika kauli yao moja wanasema kwamba nia muda wake sahihi ni baina ghurubi shamsi ila tulu'i alfajiri, Ni kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Lakini Abu Hanifa yeye akana mtizamo wake akasema nia ni wakati wa usiku tu. Kwa hiyo twaona hapa ni mitizamo, na tunajua kwamba kutofautiana kwa wanazuoni sio ugomvi, bali ni rehma kwa mujibu na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii yote tumezungumzia na kuchukua kauli zao ili kuonyesha kwamba nia katika swala la Uislamu, nia katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kitu cha lazima na haikubaliki saumu ya mtu pasi na kutia nia. Lakini je, inapaswa kila siku usiku tutie nia mpya? Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza imeungwa ama kauli ya kwanza imepewa nguvu na wanazuoni watatu ambao ni Abu Hanifa, Imam Shafi pamoja na Imam Ahmad ibn Hanbal, ambao wao wanasema kwamba inapaswa kila siku usiku kutia nia mpya. Lakini Imam Malik yeye pekee akasema kwamba la takfihi niyatun wahidatun, asema hapana, inatosha nia moja tu min awwali lailatin, katika usiku wa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, annahu yasumu shahru jamia, kwamba mtu huyu anatia nia kwamba mimi nafunga mwezi mzima. Kwa hiyo katika swala la nia, ndugu zangu Waislamu, katika swala letu tunaosema je, inaswihi saumu ya mtu bila ya nia? Tunasema kwamba kwa mujibu wa sheria ya Uislamu kwamba haikubaliki saumu ya mtu pasi na kutia nia. Ni mimi na wewe tulifahamu hili na tuendelee kukumbushana na tuendelee kuhimizana na kusisitizana katika kuyafahamu mambo mbalimbali ya kisheria yanayohusiana na dini yetu. Ni mimi ndugu yako ustadhi wako Maulid Ali Simwema, na hapa ndio itakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadan Tips.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.